Katika kila wakati unaoamka, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye anakufanya uwe na afya tele. Kuna wengine wapo hospitalini, kuna wengine wagonjwa. Unapoamka jitahidi sana ufahamu jambo lolote lile ambalo litakaa katika ubongo wako. Inasaidia sana kuweza kuchangamsha ubongo. Real Time TV tumekuletea Fact Side, ambapo tutakujuza mambo mbalimbali ambayo yatakujenga sana na utafahamu mengi zaidi. Karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Langu jina mimi naitwa Jimmygodfrey. Afrika kuna makabila mengi sana. Makabila hayo yana mila na tamaduni zao, bila kusahau desturi zao. Waafrika wengi wamekuwa wakisimama katika mila na tamaduni zao. Lakini katika nchi ya Ethiopia, wanawake wa kabila la Suri wanawekwa visahani vya midomo punde tu wanapofikisha umri wa kuvunja ungo, yani wanapofika umri wa miaka 12 hadi miaka 16. Wakifikisha umri huo, midomo yao ya chini huchanwa na kisha kuwekwa kisahani. Na inasemekana chanzo cha utamaduni huu ni kipindi cha biashara ya utumwa, ambapo walifanya hivyo ili wasiweze kuuzika. Lakini miaka ilivyozidi kuenda, ikawa ni kama utamaduni wao na pia ni aina ya urembo kwa mwanamke. Lakini cha ajabu ni kwamba ukubwa wa sahani ndio huamua kiasi gani cha mahali ambacho baba mzazi wa binti huyo atakipata kipindi ambacho binti yake anahitaji kuolewa. Natamani sana tamaduni za visahani hivi zije Kenya na Tanzania. Aisee, wadada watapendeza kweli kweli. Ni muda mchache dunia nzima ilikuwa ikivaa barakoa. Barakoa zilikuwepo toka kipindi hicho cha wakoloni, lakini ushawahi kufahamu kwamba kulikuwa kuna barakoa za chuma? Barakoa ya chuma ni barakoa walioweza kuvikwa watu waliogeuzwa watumwa kipindi cha ukoloni kwa sababu kuu tatu. Hivi unajua kipindi hicho watu waliteswa aisee. Leo hii wewe unafanyishwa kazi unasema unateswa. Zifahamu sababu za kipekee za Waafrika kuweza kuvikwa barakoa za chuma. Sababu ya kwanza, walizivaa barakoa za chuma midomoni kuwazuia kula matunda na vyakula walivyokuwa wakivilima kama vile machungwa, mananasi, miwa na mazao mengine yaliyokuwa yakilimwa, na hasa wakati wa mavuno au siku za kawaida. Ndugu zetu walifanya kazi mfululizo katika mashamba haya ya wakoloni kwa miaka kibao pasipo kupewa ujira wa aina yoyote ile. Lakini pia barakoa hizo waliweza kuvikwa ndugu zetu wa Kiafrika kuwafanya wasiweze kuimba nyimbo za asili, bila kusahau nyimbo za ibada na mila za Kiafrika. Nyimbo hizo zilikuwa pia na hisia kali sana ya ukombozi. Pengine waliamini wangeacha zikiimbwa nyimbo hizo, ndugu zetu wangeacha majembe na kupambana na wakoloni. Lakini pia sababu nyingine, waliweza kuvikwa barakoa za chuma kwa kigezo cha kuwafanya washindwe kuwasiliana kwa lugha zao kutoka Afrika. Watoto walinyimwa fursa ya kuongea na wazazi wao kwa lugha yao, yani lugha ya asili, na wakalazimishwa kujua Kiingereza na kuweza kuzungumza Kiingereza. Na ndiyo maana unaona Waafrika wengi waliozaliwa utumwani hawajui lugha zao za asili, kwa sababu hawakuweza kurithishwa chochote kile isipokuwa rangi tu pamoja na ngozi zao. Walinyimwa kila kitu, maskini ya Mungu. Waafrika ama kweli ngozi nyeusi tunadumu. Inawezekana katika maisha ambayo unayaishi una rafiki yako ambaye ni muongo sana. Hata wewe kama unajiona ni muongo sana, hebu sikia hii. Kuna kitu kinaitwa Biggest Liar Competition. Nchini Uingereza kila mwaka mwezi wa 11 kuna shindano la uongo linafanyika ndani ya dakika 5 tu kutafuta mtu ambaye ni muongo zaidi. Shindano hilo linaitwa The Biggest Liar. Ni shindano linalohusisha waongo kutoka nchi mbalimbali duniani kote. Kama ambavyo unaona katika picha hii, mshiriki hupita mbele na kusema jambo la uongo kwa dakika 5 tu na kuwaaminisha watu kama ni la kweli. Takwimu zinaonyesha mara nyingi wanasiasa wanashinda katika pambano hilo kwa sababu wameshazoea kudanganya katika kampeni zao wanapojinadi sera zao. Kutokana na hilo, wanasiasa na wanasheria wamepigwa marufuku kushindana katika shindano hili. Na katika picha unayemuona huyo mzee anaitwa Mike Nylon, ndiyo anashikilia rekodi ya kushinda mara nyingi zaidi. Ameshinda mara 7 taji hili na inasemekana huyu ndiye mzee muongo zaidi duniani. Inawezekana na wewe ni muongo sana, lakini uongo wako hatujawahi kuusikia wala hatuufahamu. Ni uongo gani ambao uliwahi kuusema mpaka wewe ukajihisi wewe ni muongo kupitiliza? Tuandikie katika comment hapo tupite nao moja kwa moja. Mapenzi bana ni matamu sana. Hebu sikia hii. Kuna kitabu cha siri za mwanamke, lakini ni fumbo kubwa sana. Utaniambia umeelewa nini katika kitabu hichi. Kitabu hiki kinaitwa Everything Men Know About Women, ikimaanisha mambo yote mwanaume anayajua kuhusu mwanamke. Hichi ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi Dr. Alan Francis, ilikuwa ni mnamo mwaka 1995. Kitabu hiki kina jumla ya kurasa 120, lakini kurasa zote hazijaandikwa kitu. Cha Cha ajabu, kitabu hichi kinauzwa kwa hela za Kitanzania 15,000 pekee na kinauzwa hadi leo hii. Kila mtu aliyenunua alibaki mdomo wazi. Alibaki na bumbuazi. Je, ungekuwa ni wewe ungenunua kitabu hichi, ungeelewa vipi juu ya kitabu hicho? Kuna kabila linaitwa Hama. Kabila hili linapatikana huko kusini mwa Ethiopia. Kabila hili linasifika kwa uvumilivu ndani ya ndoa. Waafrika bana, Waafrika tuna mambo mengi sana ya kuishangaza dunia. Hivi unafahamu kwamba Waafrika pekee ndio wanaongoza duniani kwa kudumisha mila na tamaduni zao? Hemu watizame Wamasai. Hivi ushawahi kujiuliza yale matobotobo wanaojitoboa ni ya kazi gani? Ama ushawahi kujiuliza ni kwa sababu gani Wamasai wengi wana pengo? Hemu fahamu kwamba Wamasai wengi jino moja huwa linatolewa kimakusudi sana kwa lengo endapokuwa Masai akiumwa akafumba meno na akashindwa kufumbua mdomo wake, endapokuwa atakuwa amezimia, ile sehemu wanaitumia kumpitishia uji. Ukimwona Masai hana jino moja hapa mbele, mpe tano, mwambie wewe unapenda tamaduni na wewe ni Muafrika halisi. Turejee sasa, kabila hili la Hama lina tamaduni ya mwanamke kabla hajalipiwa mahali inabidi apimwe uvumilivu kwa kuchapwa viboko, na mwanamke anatakiwa mwenyewe kwa hiari yake ajitafutie fimbo nzuri, kisha mkabidhi mwanaume anayetaka aweze kuolewa naye. Na hapo inatakiwa mwanaume huyo amcharaze fimbo za kutosha mwanamke huyo, na mwanamke huyo hatotakiwa kuonyesha ishara yoyote ya maumivu wala kulia. Kama akifanikiwa kwa hilo, basi mwanamke huyo anafanyiwa sherehe kubwa sana pamoja na kulipiwa mahali kubwa, na atakuwa ameweza kufaulu kuingia kwenye ndoa kutokana na uvumilivu wake wa viboko alivyoweza kustahimili. Hivi inakuwaje unaenda ukweni kwa mara yako ya kwanza, alafu unamwomba baba mkwe wako nauli ya kurudia nyumbani? Hivi utaeleweka kweli mkulungwa? Au itakuwaje? Au fikiria wewe ni rais wa nchi fulani, halafu siku moja unakaribishwa na rais wa nchi nyingine Ikulu ili kuweza kujadiliana mambo muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi zenu. Lakini katikati ya majadiliano unashangaa rais mwenzako anawasha sigara na kuanza kuvuta. Hivi utajisikiaje? Ndiyo, tukio hilo liliwahi kutokea mnamo mwaka 1963 pale ambapo rais wa Cuba Fidel Castro alipofanya ziara huko Urusi. Akiwa kwenye meza ya mazungumzo iliyomjumuisha kiongozi wa Urusi pamoja na viongozi wengine, Fidel Castro alitoa sigara yake mfukoni akawasha na kuanza kuvuta, huku wenzake wote wakionekana wakitabasamu, ikiwa ni ishara ya kufurahia na mshangao ambao walikuwa nao katika mioyo yao. Shukrani sana, na hii ni Fact Side. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kufahamu mambo mbalimbali na kuujaza ubongo wako, kuchangamsha ubongo wako, ungana nami kila siku. Hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kufahamu mambo mbalimbali ambayo ulikuwa huyafahamu. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey.